Vijana kutoka eneo bunge la Teso Kusini wameraiwa kukumbatia chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Okame ili kupokea mafunzo ya kiufundi yatakayowapa ujuzi wa kujiajiri. Wito huo ulitolewa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Teso Kusini Willy Cheboi na mbunge wa eneo hilo Geoffrey Omuse wakati wa hafla ya uzinduzi wa basi jipya la chuo hicho. Wawili hao wamewahimiza wakazi ama wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata ujuzi utakaowafaa. Aidha, Omuse amesema kuwa hazina ya CDF katika eneo hilo itawafaidi wanafunzi 100 mwaka ujao.
Tunatoa tena nafasi 100 ambayo tutapeana sponsorship. Tunaelewana? Ndio tuongeze namba ambayo inakuja wapi? Hapa. Wazazi wengi bado wanapuuza mambo ya TVET ya training. Hawaoni sana kama mtu anaweza pata hapa masomo. Hii ni kazi ya haraka sana ya ufundi. Haraka sana. Hapa iko maisha.
As we are in Okame Technical today, Mheshimiwa, we are experiencing one of the flagship projects of the current government. Serikali ya sasa ilisema ya kwamba tutajenga katika kila eneo bunge technical and vocational training, na katika Teso South Okame ni mojawapo. Going forward, technical and vocational training ni ile kitu serikali yetu itahitaji ili tuweze kufanya maendeleo.